Ni katika kanisa la Nyumba ya Yesu huko North Braddock ambapo kijana mwenye umri wa miaka 26 ameshtakiwa kwa kujaribu kumpiga risasi mchungaji wakati wa ibada katika kanisa la Nyumba ya Yesu. Video hii ukiiangalia unaweza ukashangaa kwamba mchungaji alikuwa amesimama akinyosha ishara za mikono akihubiri neno la Mungu, lakini ghafla akaonekana kijana aliweza kusogea katika madhabahu takatifu na kuchomoa bastola. Wakati anachomoa bastola katika kumdhuru mchungaji, ndipo akatokea msharika ambaye ni Msamaria mwema na kuzuia tukio hilo, pengine lingeweza kuleta vurugu zaidi. Baadhi ya wazee wa kanisa waliinuka pia na kumfuata kijana huyo, huku mchungaji naye akiendelea kumnyang'anya na yule ambaye alijitokeza kwa kuzuia uhalifu huo na akiendelea kupambana. Katika hali ya kawaida ni ngumu mtu yoyote kwenda kufanya uhalifu ndani ya kanisa, tena katika madhabahu, lakini kijana huyu ameweza kusubutu kusogelea madhabahu na kunyosha bastola yake. Bongo5 TV tunaendelea kufuatilia habari hii kwa kina, kutaka kujua je, ni nini ambacho kinaendelea katika hili swala, kwamba pengine itakuwa ni yale ya samehe saba mara sabini au sheria ifate mkondo wake. Mimi ni Brian Hilary, ni Bongo5 TV. Ni katika kanisa la Nyumba ya Yesu huko North Braddock ambapo kijana mwenye umri wa miaka 26 ameshtakiwa kwa kujaribu kumpiga risasi mchungaji wakati wa ibada katika kanisa la Nyumba ya Yesu. Video hii ukiiangalia unaweza ukashangaa kwamba mchungaji alikuwa amesimama akinyosha ishara za mikono akihubiri neno la Mungu, lakini ghafla akaonekana kijana aliweza kusogea katika madhabahu takatifu na kuchomoa bastola. Wakati anachomoa bastola katika kumdhuru mchungaji, ndipo akatokea msharika ambaye ni Msamaria mwema na kuzuia tukio hilo, pengine lingeweza kuleta vurugu zaidi. Baadhi ya wazee wa kanisa waliinuka pia na kumfuata kijana huyo, huku mchungaji naye akiendelea kumnyang'anya na yule ambaye alijitokeza kwa kuzuia uhalifu huo na akiendelea kupambana. Katika hali ya kawaida ni ngumu mtu yoyote kwenda kufanya uhalifu ndani ya kanisa, tena katika madhabahu, lakini kijana huyu ameweza kusubutu kusogelea madhabahu na kunyosha bastola yake. Bongo5 TV tunaendelea kufuatilia habari hii kwa kina, kutaka kujua je, ni nini ambacho kinaendelea katika hili swala, kwamba pengine itakuwa ni yale ya samehe saba mara sabini au sheria ifate mkondo wake. Mimi ni Brian Hilary, ni Bongo5 TV. Ni katika kanisa la Nyumba ya Yesu huko North Braddock ambapo kijana mwenye umri wa miaka 26 ameshtakiwa kwa kujaribu kumpiga risasi mchungaji wakati wa ibada katika kanisa la Nyumba ya Yesu. Video hii ukiiangalia unaweza ukashangaa kwamba mchungaji alikuwa amesimama akinyosha ishara za mikono akihubiri neno la Mungu, lakini ghafla akaonekana kijana aliweza kusogea katika madhabahu takatifu na kuchomoa bastola. Wakati anachomoa bastola katika kumdhuru mchungaji, ndipo akatokea msharika ambaye ni Msamaria mwema na kuzuia tukio hilo, pengine lingeweza kuleta vurugu zaidi. Baadhi ya wazee wa kanisa waliinuka pia na kumfuata kijana huyo, huku mchungaji naye akiendelea kumnyang'anya na yule ambaye alijitokeza kwa kuzuia uhalifu huo na akiendelea kupambana. Katika hali ya kawaida ni ngumu mtu yoyote kwenda kufanya uhalifu ndani ya kanisa, tena katika madhabahu, lakini kijana huyu ameweza kusubutu kusogelea madhabahu na kunyosha bastola yake. Bongo5 TV tunaendelea kufuatilia habari hii kwa kina, kutaka kujua je, ni nini ambacho kinaendelea katika hili swala, kwamba pengine itakuwa ni yale ya samehe saba mara sabini au sheria ifate mkondo wake. Mimi ni Brian Hilary, ni Bongo5 TV.